To divide the united opposition. What is binding us together is really not political rhetoric. It is the love of this nation and our commitment to make sure that these young ones, the next generation, hawatauawa tu kiholela na kupigwa risasi kwa miguu na kuambiwa mambo kama haya, hatutakubali. We have put an end to it by our sheer ability to stay together. Mimi nimalizie, mimi sijamjua huyo ndugu Riggy G for long. In fact, he said on Sunday is 1 year, only 1 year. Kwanza nilipomuona kwanza alikuwa anaongea kama Ruto, expressions ni kama Ruto. I was very suspicious of him. Hata ukimsikia either somebody, maybe Ruto learned his political science experience and he started talking like Riggy. So when we were all smarting from what happened in 2022, na huyu jamaa akamshikilia Ruto mpaka wakaunda serikali. Kumbe alikuwa other things wanaweka under the table. Mama Herbert, we are here to tell you, these two gentlemen, these three gentlemen you see, and our sister mother was with me yesterday as we launched the People's Audit, which headline "From Hustler to Hardship." Huu ndio ukweli. Watu kumbe walikuwa, kumbe ni maeni. Maeni Kikuyu ni waongo, sio? Kumbe ilikuwa maeni. Hustler Nation. You wanted to do, alafu unaibia hata wananchi wako. This is a nation ambayo inaporwa sasa hivi. And men and women of conscience cannot just wait and see it. Mnaona shirika kama Safaricom linauzwa at a throwaway price na wanajiuzia wao wenyewe, na huyo ni urithi ya watoto, kama vile mzee Herbert ameachia watoto urithi. Wanataka hata kuuza JKIA International Airport, pipeline yote. So we have to stand and we have stood. So when Ruto now decided he wants to throw away the truthful man, chama chetu upande ule mwingine, because we are political parties getting together, even that time tulikuwa hatuja kuwa united. Wiper Patriotic Front, because we are like Riggy G, we are truthful and we love our nation. Tukaona, oh, Ruto unataka kumtoa Gachagua, tupatie sababu za kutosha. Even as we speak today, nchi haijui ni kwa nini Gachagua alitolewa. Huu ndio ukweli wa mambo. Kumbe ilikuwa ni siasa udanganyifu ya kugandamiza. We saw in Gachagua not Riggy G. We saw a whole nation called Kenya and mainly Mount Kenya base. Wakamba jirani zenu hapa na wengine, Waluhya, Wajaluo, our members of parliament, Wiper Patriotic Front, wakasema, led by the member for Kitui Central, Ruto, kama unatoka kumtoa Gachagua, sisi na yeye we ni basi moja, basi wewe kama ni driver wa basi, kufa driver, kufa makanga. And we took that principled position. We are not even gotten together. And this is why we are able to stabilize this country. This is why now everybody anaona mlima, mlima, they are calling Gachagua a tribalist. He is not a tribalist. Which political party, hata ya Ruto UDA ni strong Rift Valley. Although imefifia sana. Lakini ukiangalia Eldoret, it's basically UDA. Tukubali hiyo. So if DCP is strong in the mountain, does that render the party leader a tribalist? So these are some of the truths. Na nyinyi pia nawaulizeni, our integrated nation, tusimame na tuambie Kenyans the truth. The truth, wanajua ukweli, wanajua vile tulivyo hapa plus our other colleagues, vile tulivyo hapa Riggy G, Kalonzo na Eugene Wamalwa na Martha na wale ndugu zingine, vile tulivyo hapa, hawezi kuiba kura. But we want to assure Kenyans, if I could stabilize Kenya with Kibaki that time, Now we are wiser. Business yetu ni moja, mama County Wiper women rep na your colleagues who are competing. We will have to make sure kura zijazo haziwezi kuibiwa. And we do it the Kibaki way. Yaani Ruto ashindwe mpaka hajui kuiba ataanzia wapi. As it is, that is what it is. And then now we target the chairman of IEBC. We know as it is, is a Ruto commission. We tell them we are going even for private prosecution because yale yalifanyika hapa Mbeere na Malava, criminal. The chairman, first of all, anaclear mtu ambaye is not even amekuwa mlaghai kwa majina yake hajulikani. They don't know the man who won in Mbeere, jina lake ni lipi. He had renounced his name. The wrong voter turns up to vote for himself, to declare himself a candidate. Therefore, the IEBC chair is culpable. You don't clear a fellow like that. Hiyo ni fraud. Na ikiwa ni fraud, we will go for private prosecution because we know Ruto cannot prosecute Ethekon. Ruto cannot prosecute the CEO anaitwa Marjan. Yale yanaendelea kule tutayaziba mapema mapema so that mama na wale wengine mnataka viti, you can go for them with a full confidence. We're going to make sure this is a country under the rule of law. Therefore, pretenders, people who even never liked this constitution, na ndio iliwaweka kwa mamlaka na ikahakikisha Uhuru could not fire Ruto. Kama hii ilikuwa katiba ya zamani, we will not be having this kind of a problem. Uhuru would have fired Ruto mapema and then there would not have been a problem. Lakini kwa sasa mimi nashukuru Mungu. I didn't know Herbert. Although again, like Jane, if I met him, I said, we ni mtu tumekutana. Tumekutana. And so the whole world is here to celebrate him. Food and World Food Program, FAO has basically been headquartered in Rome. And this is the one organization that has been feeding the world. Right now, we know FAO must be very active in Sudan, trying to feed the children of that country, where the biggest humanitarian crisis is happening as we speak. And now look at the weather pattern. FAO based in Addis, under IGAD we used to have early warning system. Inaonekana sasa La Nina iko hapa. And because of way forward is to irrigate, going forward, irrigate and irrigate. And I'm quite sure hapa, I'll be very surprised, mama, if you are not irrigating something hapa. Hapa watu hapa ni wakulimaji, ni wakulima serious. Now you move from Mathioya mkakuja hapa. Because of the new integration ya jamii ya Wakamba na Wakikuyu, I want to invite you, don't stop here. Endelea Mwingi, invest. Ingia Tseikuru, invest. Ndio hata hizo area zenyewe pia zikue. So because I know hapa mlima mmejazana, kule kuna nafasi nyingi. This is how we bring each other up. May God rest the soul of our brother in everlasting life. Amen.